Hello guys, bwana, mambo vipi watazamaji wa Msambya TV online, anaongea hapa ni Mr. Edward au kitako ni Toto Badi. Kama mara ya kwanza kutembelea channel yetu, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Bwana, leo nipo na mshikaji hapa Bobo, so tutakwenda kupigana naye mastori. Kwa kaa nami mwanzo mwenga ili kuzidi kupata taarifa zetu zaidi. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh bro.
Kama kawa.
Kawaida sana.
Mbona uchangamki kaka?
Pengine ndo lifestyle yangu yani.
Okay. Shemeji anaendeleaje?
Shemeji gani?
Yaani mpenzi wako wewe.
Sina mpenzi.
Kwa nini? Watazamaji mnaamini kabisa Bobo anakosa mpenzi?
Na yani kwa nini wewe, kwa nini?
Tuambie kweli lakini.
Si nikisema sina sina. Nikiwa naye wewe unaona mitandao yangu na post mpenzi?
Kwa sababu haiwezekani mtu kama wewe Bobo ambaye una jina kabisa ukose kuwa kwenye mahusiano. Yaani hatuelewi kabisa.
Yaani hiyo haiwezekani imekaa kwangu au vipi? Maana mimi nikiwa na mpenzi lazima niwapostie watu na mpenzi. Kama siposti au sijakwambia na mpenzi, maana kwamba sina.
Yaani toka mwaka gani? Ni mwaka sasa haupo kwenye mahusiano ama ni miezi?
Wewe utakuwa unijui mimi wewe. Hatuachane na tuongelee mengine.
Okay, anakataa tusigusie sana kwenye mambo yake ya mahusiano. So vipi kuhusiana na kazi yako?
Kazi zangu ni nzuri kama unavyoziona, kama unafuatilia mitandao yangu nahisi utakuwa unajua kazi zangu zinaenda vizuri. Na nashukuru Mungu kwa watu ambao wananisupport mpaka sasa.
Okay. Kabla tunataka kuongelea sana kuhusiana na kazi yako ambayo unafanya ya muziki. Ila kabla tujafika huko tunataka tujue kipindi upo Kiruwi kwenye kundi lako. So ni changamoto gani ambazo umezipata mpaka ukafikia hatua ya kutoka kwenye kundi yako?
Sikupitia changamoto. Nilitoka kwa sababu nilitaka nijitegemee. Ila changamoto hakuna.
Kujitegemea mwenyewe. Support ilikuwa kuwa fresh ndio maana ukachukua hatua.
Hatufanyi, sikutoka kwa sababu ya support ilikuwa iko poa. Nilitaka nijitegemee. Sawa, unaelewa hiyo lugha?
Au labda kulitokea dugudugu, labda mataarifa ambazo kulikuwa dugudugu maalum amkuwa anaelewana na ndugu yako Nyago ama Dogo Zuu, labda kwa njia nyingine anapeleka mataarifa hataki kuendelea na wewe kwenye kazi, au kulikuwa changamoto kuona wenzako yani kama vile wanakutenga, yani mpaka ukafikiria kuona wewe mwenyewe utoke na hujakuwa na support yoyote. Tueleweshe sawa, maana hapo hatujaelewa vizuri. Maana mtu kutoka labda alikushaona hapa, naona huko tunaelekea tutakuja kufeli, acha nijitegemee mimi kama mimi. Kwa unaweza tuambie aje kulikuwa changamoto baadhi ambazo mlikuwa mnaelewana na Dogo Zuu ama Nyago ama mwingine labda ama viongozi ambao walikuwa wanawasimamia?
Itakuwa unielewe. Mimi nimekwambia hivi. Nilitoka kwa sababu nilitaka kujitegemea. Sio changamoto, sio ugomvi, sio nini. Kwa hiyo ukielewa hapo utakuwa na maswali machache sana kuniuliza.
Mbona kuna kauli, kuna video ambayo tumeona mtandaoni Nyago mwenyewe akiongea ati kama wewe hujawahi kumkosea. So kwa anamaanisha wewe ulikuwa mnafiki kwake, maana mtu ambaye hajawahi kukosea maana yake huyo mtu waga anahifadhi vitu moyoni. So hiyo ni kweli?
Pengine na ukweli, ukweli anao yeye, lakini mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu namheshimu. Unajua hata kama wewe umekuja hapa nimekupa muda wako nimekuheshimu. Mwingine angekukataa, mimi sipo tayari. Kwa sababu sikuwahi kumkosea kwa sababu nilikuwa nimemheshimu na namheshimu. Hilo tu.
Okay. Sawa, kweli tunajua unamheshimu na hukutaka kumkosea, lakini labda kuna madhaifu yake ambayo yeye yupo nayo ambayo uliona tukiendelea huku huyu bro nitakuja kumkosea heshima, acha nijitafute kwa njia nyingine. So labda kulikuwa mtu ambaye alikuwa anakupatia mashauri ili ya kushawishi wewe utoke ujibebe wewe kama wewe, labda atakusaidia kwa support.
Mimi sio mtu ambaye nasikiliza mtu sana. Sawa. Na sitafuti madhaifu kwa mtu, sitafuti madhaifu yako. Natafuta umuhimu wako.
Okay.
Sawa. Kwa nikipata umuhimu wako nitajua namna kuishi na wewe. Lakini kwa kutafuta madhaifu ya mtu sipo huko sana. Kwa nini niende natafuta madhaifu yako? Yana faida gani kwangu? So achana na hayo mambo ya kusema eti oh alinishawishi nini. Mimi ni mtu mzima na na akili zangu. Tena mtu ambaye anajua kujisimamia tu sana sana. Kwa hiyo ukiniambia mtu mwingine kunishawishi, huwezi kunipeleka kwenye mipango yako au mistari yako. Mimi najua hichi ambacho nakifanya ndo kizuri na ndo chema kwa muda fulani, kwa wakati huu. So hayo mengine ni maneno maneno tu, pengine mnawazia, lakini haipo hivyo.
Au tutegemee jinsi unatoka Kiruwi wewe, tunategemea labda unaona unataka kufungua lebo, unataka kuwa na kundi yako maana.
Sina huo mpango na sitaki kufanya hivyo.
Au hautaki kwa sababu unajua changamoto ambazo umepitia au kipindi uko kwenye lebo ndio upende labda unaweza fungua, labda watu wengine wanaweza kupitia zile zile changamoto ulizozipitia wewe.
Mimi sitaki tu kuwa na kundi kwa sababu nimetoka kwenye kundi, sitaki kuishi maisha ya kundi, nataka niishi maisha ya kujitegemea mimi mwenyewe. Ndio maana sitaki kumweka mtu kwenye kundi au sitaki kufungua kundi kwa sababu mimi sitaki maisha ya kundi. Ndio maana niliamua kukaa mimi kama mimi.
Lakini sijui kama unajisikiaje wewe kutoka na kufanya kazi ambayo ya imetikisa watu wengi wamepokea hii ngoma yako ambayo umetoa siku hizi. Sijui unajisikiaje kufanya kitu kizuri na wakati kipindi uliotoa hiyo ngoma yako, so kuna wasanii wakubwa hapa camp walitufanya kazi zao kama kina Follow, Nyago mwenyewe alifanya kazi, so hata pia Deki. Sijui wewe kufanya kazi na kufanya video ambayo au muziki ambao umezima kazi zao na yako kawa kipaumbele, watu wamesikia sana. Sijui umejisikiaje kwa hicho kitu?
Niseme tu nimeshukuru kwa sababu mapokezi yangu yalikuwa tofauti na mapokezi yao. Na sio kwamba ati ni mjuzi sana, ni ile tu namna watu walipata kupokea kazi yangu kwa ukubwa. So niseme tu asante na nishukuru wale ambao walipata kunipokea kwa kasi kiasi kile. Niseme tu nawashukuru kitu kama hiko, lakini kuhusu mengine siwezi nikaongea eti ni hivi ni hivi ni hivi wala hivi, haiko poa.
Sasa kwenye ile video yako ambayo umetoa siku hizi umetumia gharama milioni ngapi?
Video za hapa hazifanyi milioni. Ile pale tukisema gharama zake mpaka ije kusimama inaweza kuwa imegharimu 500,000 au 450,000. Ndio.
Lakini kwa kufanya gharama yote umetumia 400,000, unahakika kabisa umepata faida ambayo tena imezidisha na ile ambayo hasara uliyotoa?
Faida haiji hivyo ya muziki. Faida inakuja baada ya muda. Sawa. Huwezi kufanya tu hapa yani umetoa wimbo na sijui na siku 4 afu upate hizo faida. Hakuna nyimbo inakuaga hivyo kwenye muziki. Unasikilizia mwezi, miezi miwili ndio unaweza ukatunukiwa kupata hiyo faida, lakini faida haiji hivyo.
Kwa bado unawekeza kwanza kwenye muziki.
Ndio.
Okay. Bana, asante sana kwa kuwa nami mwanzo mwenga, na tumefika mwisho wa kipindi chetu, na nyuma kamera yupo Makuga, mwanangu wa faida sana. Asante, asante sana.